Kamata chini, kamatia chini, kama tuliokoka hatukamati chini, tunakamatia juu Kristo aliko, tunakamatia kwa Yesu, tunakamatia kwa juu Yesu alipo, hatukamati. Nashangaa wageni waheshimiwa hata Biblia hawana. Yaani wametulia tu. Hebu angalia jirani yako kama na Biblia. Halafu muulize umeiacha wapi? Muulize ameiacha wapi Biblia? Kitabu cha Luka sura ile ya 5 tuanzie mstari wa 17. Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mbona mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Tuombe. Baba, asante, hili ni neno lako, ulibariki mwenyewe. Useme na roho zetu kwa utukufu wako. Useme na mama yule, baba yule, kijana yule, kila mtu, kwa kuwa hakuna nafsi isiyokuhitaji. E Bwana, zungumza, uthibitishe neno lako katika jina la Yesu. Kila aliye na mdomo aseme amen. Hata kama kule uko mbali, sema amen. Maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kama wewe una mwili, ina maana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu wako. Kama wewe una mwili, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo kama una mwili, ujue Mungu anayehubiriwa hapa ni Mungu wako.
Ujue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu wako. Labda tu kama ni mwanadamu ambaye huna mwili, pengine umebeba vyuma au umebeba mwili, hapo nitasema Mungu hakuhusu. Lakini kama ni mwanadamu mwenye mwili, usikwepe. Mungu ni Mungu wako wewe. Mungu ni Mungu wetu sote. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naipenda injili ya Yesu Kristo kwa sababu imeniweka huru mbali na utumwa wa dhambi. Imeniweka huru mbali na magonjwa. Imeniweka huru mbali na mateso. Imeniweka huru mbali na kuonewa. Imeniweka huru mbali na kurogwa. Imeniweka huru mbali na wachawi. Imeniweka huru mbali na kufuga fisi na majini na mapepo. Imeniweka huru mbali na kuvaa hirizi. Imeniweka huru kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, kwa Msukuma kwanza na kwa Mjaluo pia, kwa Mkuria kwanza na kwa Mchaga pia, kwa Mtanzania kwanza na kwa Mjerumani pia. Injili inawahusu wanadamu wote. Sema amen. Tumesoma maandiko matakatifu jioni ya leo. Mwambie mwenzako injili ni uweza wa Mungu. Mwambie injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Tumesoma maandiko matakatifu jioni ya leo. Biblia inasema au Biblia imezungumza nasi ikimweleza huyu Yesu ninayekwambia habari zake jioni ya leo, ikimzungumza wakati alipokuwepo hapa duniani. Yesu aliyeacha enzi yake mbinguni, Yesu aliyeacha utukufu wake akaja duniani kumtafuta mwanadamu, akaja katika ulimwengu huu. Wakati alipokuwepo hapa duniani, Biblia imeeleza ikawa siku zile kabla babu yako hajazaliwa, kabla mjomba wako hajazaliwa, kabla mshikaji wako yule unayempenda hajazaliwa, ikawa siku zile mmojawapo alipokuwepo hapa duniani, Biblia inasema ya kwamba alikuwa akifundisha na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi kama ulivyoketi wewe, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya, wametoka Uyahudi na Yerusalemu. Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Hebu sikiliza nikwambie, kila neno la Mungu linapohubiriwa kwa kweli, uweza wa Bwana upo apate kuponya. Kila injili ya Yesu inapohubiriwa, uweza wake Kristo upo apate kuponya. Nani anayepaswa kuponywa? Mwanadamu anahitaji kuponywa, kwa sababu wanadamu leo wanatembea ni wagonjwa, ni wagonjwa, wanatembea wanaumwa. Ukitaka kujua wanadamu ni wagonjwa, wanatembea na vidonge kwenye mifuko yao, ujue hao ni wagonjwa. Na magonjwa yanatofautiana. Wengine ni wagonjwa wa dhambi. Mgonjwa wa dhambi anatembea na kondom kwenye mfuko. Yawezekana hata hapa ulipo unazo. Unakwenda safari, mke wako umemwacha nyumbani, lakini una kondom. Hiyo nayo ni mgonjwa. Watu wana magonjwa ya kiroho, watu wana magonjwa ya kimwili, wanaumwa ugonjwa unaoitwa wa tamaa, wanaumwa ugonjwa unaoitwa ulafi. Maana leo watu ni wagonjwa, hawatosheki, ni walafi. Yaani ni walafi wasiotosheka. Miili yao Wanaogopa kurogwa. Kwa hiyo anatembea ana hirizi viunoni. Huo nao ni ugonjwa. Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo mwanaume asiyebabaishwa, mwanaume asiyeshindwa. Nataka nikwambie Yesu hashindwi, na injili yake haishindwi, na uweza wake haushindwi, mamlaka yake hayashindwi. Ndio maana injili imetembea vizazi na vizazi, hawajaweza kuizimisha injili ya Yesu, kwa sababu injili haishindwi na lolote, haishindwi na wachawi, haishindwi na majini, haishindwi na mapepo, haishindwi na upinzani wa wanadamu. Injili inajitegemea. Injili inamtafuta mwanadamu, injili inampata mwanadamu, na ikimpata mwanadamu inamnyosha, inamtoa kwenye magonjwa, inamleta kwenye uzima. Ndio maana tuna furaha, ndio maana tunashangilia, ndio maana tumechangamka, kwa sababu injili imetuweka huru. Haleluya, haleluya. Ikawa siku zile Yesu akaenda katika moja ya safari zake za huduma, akaenda katika sinagogi moja, akawa akifundisha. Nataka nikwambie, kama kuna mtu anapenda duniani ni Yesu. Wewe ukimchukia Yesu, wengine tunampenda. Wewe ukimkataa Yesu, wengine tunamchukua. Wewe ukimringia Yesu, wengine tunambeba. Wewe ukimbeza Yesu, wengine tunamkumbatia. Wewe ukimwona Yesu hafai, wengine tunamwona Yesu anafaa. Maana Yesu ni mtandao usio expire. Yesu ni mtandao unaolipa kila wakati. Yesu ni mtandao na channel inayopatikana kila wakati. Ukiitafuta usiku wa manane inapatikana. Ukimtafuta kila wakati anapatikana. Haleluya, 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 haleluya. Akaingia akaanza kufundisha. Maandiko yanasema walikuwa wameketi wakisikiliza habari njema za ufalme, wakisikiliza maneno ya Mungu. Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Hata jioni ya leo Yesu yupo apate kuponya. Yesu yupo apate kuponya. Hakuna kinachoweza kumponya mwanadamu ila ni injili ya Yesu Kristo. Ndio inaweza kumponya mbali na mateso, inaweza kumponya mbali na kuona. Bwana ulikuwapo apate kuponya. Biblia inasema wakaja watu na wasifu na kuwapongeza wale watu kwa sababu walitambua, walijua. Haleluya, haleluya. Walikuwa wamesikia habari za Yesu, walikuwa wamesikia alimponya kipofu, walikuwa wamesikia alimponya kiwete, walikuwa wamesikia habari zake. Sasa siku hiyo akawafikia kama alivyokufikia jioni ya leo, kama alivyokufikia na atakavyokufikia jioni ya leo. Biblia inasema ya kwamba wakaja watu wana shida ya mgonjwa aliyepoza, ugonjwa wa kupoza. Aliyepoza hawezi kutembea, aliyepoza anaishi kwa kutaka msaada wa watu mpaka wamnyanyue wamtoe nje, wamnyanyue wamuingize ndani, maana hawezi, viungo vyake havifanyi kazi, amepoza. Biblia inasema ya kwamba wakaja watu, hawa watu wanataka kumfikia Yesu. Walipokuja kwa Yesu wakamkuta Yesu, mkutano umejaa. Unajua Yesu hatembei peke yake. Yesu ni mtu wa makutano. Yesu ni mtu wa watu. Yesu ni mtu anayekumbatia watu wa kila aina.
Anakumbatia wenye shida, anakumbatia walioonewa, anakumbatia wenye shida na matatizo, anakumbatia waliowekewa mikosi, anawakumbatia waliorogwa. Wakija kwake uchawi unaondoka, wakija kwake mapepo yanaondoka, wakija kwake shida zinaondoka, wakija kwake tabu ya ndoa inaondoka, wakija kwake Yesu mambo yananyoka. Wakija kwa Yesu Kristo wanaupata uzima. Wakija kwa Yesu Kristo mambo yanakuwa poa. Wakija kwa Yesu Kristo, Yesu Mwokozi mwenye huruma na upendo juu ya wanadamu wote. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Wakaja wanamchukua mtu aliyepoza. Walipokuwa wamemchukua huyo aliyepoza, hawezi kujisaidia mwenyewe, hawezi kujiokoa mwenyewe. Walipokuja naye wamembeba, wanataka msaada kwa Yesu, lakini wakakuta kwa Yesu watu wamejaa. Mimi nashangaa na watu wanaoringa wakati Yesu analipa na chenji inabaki. Yesu analipa na chenji inabaki. Yesu analipa cash. Haleluya. Yesu analipa. Nakwambia Yesu analipa. Nakwambia Yesu ni mzuri. Nakwambia Yesu anajigonga kwa Yesu. Alipokutana na mwanamke Msamaria, yule mwanamke ndiye kwenye kisima cha Yakobo. Alipokutana naye pale, akaanza kudengua shingo. Maana alipomuona Yesu akajua amepata, kumbe amepatikana. Alipompata Yesu akajua leo nimepata mshikaji mwingine. Kumbe yeye anakamatwa, yeye anashikwa, na aliposhikwa mizigo ya dhambi ikaondoka, mizigo ya shida ikatoka yote. Jamani, Yesu, hakuna mwanaume kama Yesu, hakuna mzuri kama Yesu, hakuna mwanamke mrembo kama Yesu, hakuna mwanadamu yeyote mzuri kama Yesu. Walipomchukua yule mtu, wakakuta umati wa watu umejaa unamzunguka Kristo. Unajua Yesu ana watu kila kona. Yesu ana watu kila taifa. Yesu ana watu kila kabila. Yesu ana watu kila mkoa. Yesu ana watu kila wilaya. Yesu ana watu maeneo yote. Yesu ana watu. Ukikataa ni wewe umekataa. Ukikataa, ukishindwa ni wewe umeshindwa. Lakini wenzako hatushindwi. Tumeamua moja, ni mbele kwa mbele, dunia nyuma, shetani nyuma, ulevi nyuma, umalaya nyuma, ukahaba nyuma, uchawi nyuma, hirizi nyuma, mapuya ya pombe nyuma, gongo nyuma, ni Yesu Kristo mbele. Haleluya, haleluya. Tumeamua kumfuata Mwokozi. Tumeamua kumfuata anayesamehe dhambi. Tumeamua kumfuata Kristo Yesu. Wewe ukikataa ni wewe peke yako. Wewe ukiringa ni wewe umeringa mwenyewe. Lakini Yesu ana watu. Ndio maana ukitaka kwa Yesu warembo wanapatikana. Ukiwatafuta warembo wapo wamejaa. Ukiwatafuta wenye miguu minene wapo wamejaa. Ukiwatafuta wenye sura nzuri kwa Yesu wamejaa. Maana Yesu ndiye mwenyewe aliyejaa uweza na mamlaka. Biblia inasema walipokuja wanamchukua yule mtu, wakaangalia hakuna pa kupita ili wamfikia Yesu. Maana walijua wakimfikia Yesu shida zimekwisha. Wakimfikia Kristo matatizo yamekwisha. Yawezekana walikuwa wamechoka kuishi na mtu aliyepoza. Ajisaidie, unabeba unaenda kutupa. Akijisaidia unachukua nguo unaenda kufua. Usipofua ina maana harufu ile itakukimbiza ndani.
Kwa walikuwa wamechoka kuishi na mtu aliyepoza. Waliposikia kwamba yupo anayetibu bila masharti, wakambeba, wakamchukua. Walipomchukua wakaenda naye. Lengo na makusudi wanamtaka Yesu. Lengo na makusudi wamfikie Yesu. Walipofika kwake wakaona hakuna njia, maana kila mtu ana shida, kila mtu anamtaka Yesu. Watu wanamzunguka, watu wamejaa, wengine wanataka waguse pindo, wengine wanataka wasikilize Injili, wengine wanataka angalau akitamka jambo wapokee, wengine wanataka akianza kuwekea mikono wao wa kwanza kuwekewa mikono. Walikuwepo wamejaa, lakini Biblia inaniambia uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Hata leo uweza wa Bwana upo apate kuponya. Hata leo Yesu anaponya, hata leo Yesu anatibu, hata leo Yesu ni daktari, hata leo Yesu anasaidia wanadamu. Nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea. Leo watu wamepata shida, wamekwenda kwa waganga. Mganga mwenyewe naye ana shida kuliko zako. Mganga mwenyewe usiku kucha anakohoa, wala halali. Ikiingia usiku umeenda kutibiwa, unamkuta anaunguruma kama gita, kama gitaa bass. Yaani anaunguruma utafikiri speaker. Usiku kucha anakohoa kama kama kama, halafu Yakobo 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 kama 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 Yakobo Yakobo kama kama Yakobo Yakobo Yakobo. Anakohoa Yakobo usiku kucha, ndio unategemea akusaidie. Wakati anamuita Yakobo usiku kucha, halafu ukimgusa na kuambia mganga hajigangi. Umeliwa, umedanganywa. Yeye naye ana shida, ana TB. Unategemea atakutibu wewe. Ndio maana hata leo mimi nasema napotengeneza matangazo lazima tubadilishe system. Wakati mwingine tunasema tu waleteni wagonjwa, waleteni wenye shida, na wenye vitambi wanatakiwa waje, maana wana vitambi. Vile vitambi havina usalama. Vile vitambi ni vitambi vya povu za bia. Vile vitambi sio vya usalama, vimejaa mapovu ya bia, vimejaa gongo, vimejaa chang'aa, yaani vimejaa mapuya. Unaona na kitambi lakini hakina usalama, ndani yake hakuna uzima. Sio tu kwamba Yesu waje wenye shida na matatizo na wakiisha pona hawamtaki hata Yesu. Watu wote waje kwa Yesu. Wenye shida kwa Yesu, wagonjwa kwa Yesu, wenye magari kwa Yesu, wenye farasi kwa Yesu, wenye vyeo kwa Yesu, wafanyabiashara kwa Yesu, watu wa hali zote kwa Yesu. Yesu anataka watu wa aina zote. Maana anaweza kuwa na gari lakini hana uzima. Wewe hujaingia kwenye magari ya watu, unakuta kale kagari kamefungiwa mkia wa sungura. Yaani gari inakimbia na kale kamkia ka sungura kako tu hivi. Eti anatafuta ulinzi kwenye mkia. Yaani mwanadamu anadanganywa. Yaani sungura. Hebu sema wote sungura. Yaani sungura kamnyama kadogo, halafu watu wamekula nyama, wewe umebaki na mkia, eti wewe mkia utakulinda. Yaani watu wanadanganywa. Unakuta kamkia kama tu humo, haka nako ni kanini? Ni kaurembo. Kumbe sio urembo, ni kazindiko. Wenzako walishakula nyama, wewe ukaruka na mkia. Wajinga ndio wali wao. Ukiguswa, mimi nimesoma. Wewe unafikiri nani hajasoma hapa? Usifikiri kuokoka ni ujinga. Kusoma tumesoma, elimu tunazo, na kuokoka tumeokoka. Na mbinguni tunakwenda, na Yesu tunampenda. Kama ni bachelor tunazo, ziko.
Yesu ni zero. Master bila Yesu ni zero. Elimu bila Yesu ni zero. Utajiri bila Yesu ni zero. Kuwa na mafanikio bila Yesu ni sufuri. Kuwa na maduka bila Yesu ni zero. Kuwa na cheo bila Yesu ni zero. Heri uwe na Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Vinalipa. Utajiri pamoja na Yesu vinalipa. Pesa pamoja na Yesu vinalipa. Unajua mwingine anabaki, mimi nimesema, mimi nimesoma sana, nitaenda kwa malokole majinga. Nani alikwambia hatujui Kiingereza? Nani alikwambia acha dharau basi? Wewe njoo kwa Yesu na elimu yako. Ukifika muulize mhubiri, degree yako iko wapi? Nitakwambia hii hapa. Master yako hii hapa. Bachelor hii hapo. Lakini tuna Yesu, tumeokoka. Ukiwa na elimu pamoja na Yesu, elimu yako ina faida. Haleluya. Unajua mwanadamu mwingine analingia tu karatasi. Eti mimi nimesoma, ninajua good morning. Unajua good morning? Ulipojua good morning ukajua basi ndio na wewe umeukata. Eti amejua good morning. Akiongeza la pili sana anakwenda barabarani, anasubiri tule tubinti ambacho tumechanganyikiwa. Tunavaa nusu uchi. Anatungoja barabarani. Halafu anaanza kutuita kama mbwa. Si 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 si. Hello sister, I love you. Hello sister. Na haka ka sister kwa sababu kalikuwa kanatoroka. Haka ka sister kalikuwa kanatoroka kipindi cha Kiingereza. Kakisikia I love you kanajua nimempata msomi aliyesoma kweli kweli, kanadanganywa kanadanganyika. Nataka nikwambie njoo kwa Yesu Kristo. Yesu ni uweza usio expire. Yesu ni mtandao usiochujika. Yesu ni mtandao unaolipa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika na wala hataweza kubadilika. Mwanaume asiyesema uongo, mwanaume asiyekudanganya kama ulivyodanganywa wewe. Maana wengine wamedanganywa wakapewa mimba za koka, akahongwa koka. Hata yule mtoto uliye naye ni wa Coca-Cola. Coca-Cola ya shilingi 500. Hiyo hiyo kapewa mtoto. Tulipata wapi hiyo mimba? Siku ile, siku ile, siku ile, siku ile, siku ile, siku ile. Sema ulipewa kwa sababu ya koka. Ulihongwa koka ukawa mkora. Maana inaitwa Coca Cola. Ukahongwa koka ukawa mkora, ukapewa mimba.
Amina.
Hello? Yesu ni mwanaume mzuri. Yesu ni wa upendo. Yesu ni wa huruma. Wale watu wakamfikia, wakaona hatuna njia isipokuwa ni kutoboa dari. Kwa hiyo wakatoboa dari ya mtu bila ridhaa yake. Wakatoboa dari, wakampitisha juu. Biblia inasema wakampitisha juu ya matofali. Wametoboa dari ya watu na hakuna kesi. Unajua, ukitaka kujua Yesu ana mamlaka, yeye anaokoa kila mtu, haijalishi alizaliwa na nani, kwa sababu ana mamlaka juu ya roho zote za wanadamu. Walitoboa dari ya watu lakini hakuna kesi. Unasikia walishtakiwa wapi? Halafu walipompitisha wengine wakapanda huko, wakageuka, wakampokea. Walipompokea Yesu amesimama anafundisha kama ninavyohubiri hapa. Wakastukia tu mbele yake Yesu amewekewa speed governor. Kama alikuwa anaruka anatembea, amewekewa daraja, amewekewa bamzi mbele yake, ameletewa koza, na yeye anahubiri habari za uponyaji, anahubiri habari za uweza. Akaletewa mtu aliyepoza. Biblia inasema akasitisha kuhubiri. Alipositisha kuhubiri, Akamwambia yule aliyepooza, simama, jitwike godoro lako uende. Hakuna mjadala. Yesu akiamua kuponya hakuna wa kupinga. Akiamua kuokoa hakuna wa kupinga. Hata kama waliokuzaa watakupinga, Yesu ana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Biblia inasema wale Mafarisayo wakaanza, oh, inakuwaje? Inakuwaje? Oh, inakuwaje? Yesu akawaambia, je, ni jepesi lipi au ni rahisi kitu gani kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako? Maana alimwambia umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Msamaha wa dhambi. Yesu anawauliza, lipi ni jepesi, kumwambia mtu umesamehewa au kumwambia mtu jitwike godoro lako uende? Watu wakaanza kunguruma. Inakuwaje mwanadamu ana amri ya kusamehe dhambi? Inakuwaje mwenye kusamehe dhambi ni Mungu peke yake? Huyu hatumjui atokako, huyu na yeye hatumuelewi. Kwanza ni mwana wa Yusufu, kwanza ni mtoto wa seremala. Wakaanza kunguruma, wakaanza kunguruma kama watu wanavyounguruma leo. Tukihubiri wanaunguruma, tukihubiri wanakasirika, tukiimba wanakasirika, tukiomba wanakasirika, tukicheza hapa wanakasirika, tukisifu wanakasirika, wanajisikia vibaya mioyoni mwao. Lakini nataka nikwambie, hasira yako haiwezi kubadilisha mpango wa Mungu. Bado Yesu ataendelea kuhubiriwa, bado habari za Yesu tutanena, bado tutamhubiri Yesu, kwa sababu tumemuona ya kwamba ndiye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaipenda injili ya Yesu Kristo, maana Yesu ni injili, injili ni Yesu. Yesu na injili yake ni partner. Kila injili inapohubiriwa Yesu yupo. Kila neno la Mungu linapohubiriwa yupo. Hata leo yupo. Hata leo Yesu yupo. Hata sasa Yesu anatenda. Hata leo. Haleluya. Hata leo Kristo Yesu yupo. Akamwambia yule aliyekuwa amepoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wale Mafarisayo likawaumiza. Anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Nataka nikwambie, Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Ana mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Hata leo anasamehe dhambi. Alinisamehe dhambi na wewe atakusamehe. Aliniokoa na wewe atakuokoa. Alinitoa kwenye utumwa na wewe atakutoa kwenye utumwa. Maana sikuhubiri habari za Yesu ambaye ninamsikia kwamba oh, unajua Yesu alikuwa ni wa wazungu. Nataka nikwambie Yesu ni wa watu wote. Yesu ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya wazungu peke yake. Yesu ni kwa ajili ya Waafrika, Yesu ni kwa ajili ya wazungu, Yesu ni kwa ajili ya makabila yote duniani. Wote wanamtaka Yesu ili wapone. Akamwambia, jitwike ulichokilalia uende zako. Wengine wanapinga, lakini neno lililotoka kwenye kinywa cha Yesu, ajitwike godoro. Akashangaa nguvu inaingia, inapenya kwenye mifupa, inapenya palipopooza. Nataka nikwambie nguvu ya Yesu haishindwi na chochote. Ina uwezo wa kupenya hata ndani ya tumbo inapenya, ndani ya kifua inapenya, ndani ya kichwa inapenya, hata kama ni tasa inapenya, inatengeneza mishipa. Nguvu ya Yesu ina uwezo wa kupenya kila kona. Inamsaka shetani alipo imuondoe. Inamsaka, inaangalia wapi uliporogwa. Maana kuna watu wamerogwa. Kosea hatua hata mtu akumwambia, dada wewe, dada wewe, na mimi sura yako ninaipenda. Kila wanaomuona wanaona sura yake ni mbaya. Kwa sababu amerogwa. Hata ungejipitisha mbele ya mtu ukaanza kujibadilisha mwendo, anaona kama ghasia moja duniani. Anaona huyu naye alichelewa wapi huyu. Yaani hata kukosea kukwambia tu dada nataka nikuoe, hayupo. Kwa sababu walikuroga wakakupaka kinyesi. Kila unapotembea Kituko. Kila unapochanganya miguu, unapotembea, wanaona kama punda fulani hivi amepita, hawaoni kama mwanadamu amepita. Lakini uwezo wa Yesu una nguvu ya kupenya hata kama walikuzidi kwenye njia panda. Nguvu ya Yesu inaenda inaua ule uchawi, halafu damu yake inakutakasa, halafu Roho Mtakatifu anakupaka mafuta, unashangaa unaanza kumeremeta, maana Yesu ndio mtengenezaji wa vitu vyote. Haleluya! Nguvu ya Yesu ikapenya ndani ya yule aliyepooza, akashangaa, alikuwa hawezi kusimama, akaanza kusimama. Alikuwa hawezi kuruka, maana amekamatwa, anaanza kuruka. Kama unavyotuona tunaruka leo, kama unavyotuona tuko huru leo, kama unavyotuona tunashangilia leo, kama unavyotuona tunatembea leo, kama unavyotuona tunafurahi leo, kama unavyotuona kana kwamba akili za zimo. Unajua mwingine anaweza kuwa na malokole hayo amechanganyikiwa hata akili hayana. Hivi tumechanganyikiwa kwani tunaokota makopo? Si tuna akili timamu? Si tumevaa tuko sawa? Kwani shida iko wapi? Ni kwa sababu tumewekwa huru. Lakini wewe ukitaka kuruka unakumbuka yule Rashidi nilikuwa naye jana kwenye guest ile ya mara yuko hapa ataniona, unanywea. Yawezekana yule Peter niliyokuwa naye kule kwenye bomba kwenye kile kichaka yuko hapa, unanywea. Umekamatwa. Wenzako tuko huru, hatuhukumiwi. Injili ya Yesu inatuweka huru, mbali na utumwa, mbali na mateso, mbali na vifungo, mbali na kuonewa. Yule aliyepoza akasimama, akajitwika alichokilalia. Hata jioni ya leo nguvu ya Yesu ipo ipate kukuponya. Uweza wa Kristo upo upate kukuponya. Hata kama ungekuwa na mateso kiasi gani, uwezo wa Yesu upo upate kuponywa. Nguvu ya Yesu inamtaka mwanadamu ili imponye. Yule akabeba, bado wanashangaa, wanapinga pinga, huyu naye anaweza akasamehe dhambi, huku jamaa linainua lilichokilalia kwa muda wa miaka mingi, nasema leo nimeukata. Unajua tunapokuja kwa Yesu tunaukata. Tunapokuja kwa Yesu tunaukata. Tunapokuja kwa Yesu tumeukata. Tunapokuja kwa Yesu tumeukata. Haleluya. Haleluya. Yaliyokuwa yanatuonea yanatuachia. Waliokuwa wanatubeza wanatuona wa maana. Yule jamaa, yawezekana wapo waliokuwa wamecheka, hili nao limepoza, hili nao liko hivi, na hili nao ni mzigo. Jamaa akajitwisha alichokilalia wakati wanapinga. Na ndivyo ilivyo kwenye injili ya Yesu, wakati wengine wanaokoka, wengine wanacheka, wakati wao unapinga, mwingine anaponywa. Yaani watu wanapinga wakati wanaona kazi za Yesu. Wanaona kabisa pepo zinatoroka, wanaona watu wanaokoka, wanaona wagonjwa wanapona, lakini bado mtu anapinga, anasema urokole nao ni kitu gani? Nakwambia urokole unalipa. Urokole unalipa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakashikwa na ushangao, wakamtukuza Mungu, wakasema leo tumeona maajabu. Na kweli kwa Yesu jamani, huyu Yesu tangu mimi nimezaliwa nimekuwa ninamsikia Yesu, nimemhubiri Yesu, na Yesu bado anatenda. Yale alivyotenda jana ndivyo hata leo anatenda, ndivyo hata kesho atatenda, ndivyo anavyoendelea kutenda. Ndio wala huwezi ukamzuia, bado anaendelea kutenda. Yesu akiingia hata ndoa inakuwa salama. Lakini bado hiyo ndoa yako nayo idhibiti kwa mizizi. Eti unamdhibiti mwanaume kwa mizizi, unamdhibiti mwanamke kwa mizizi, eh? Kwa mizizi, kwa mizizi, kwa mizizi, kwa mizizi. Eti unamdhibiti, nitamkunja moyo wake kwa mizizi.
Ndio maana nawapa pole sana. We baba, kama mke wako hajaokoka nakupa pole. Maana utakula na visivyoliwa. Utalishwa na mizizi, utalishwa na vitu vya ajabu. Na hivi ni mtembezi, unarudi usiku wa manane. Unakuta wamesha kula, unaanza kula peke yako, utalishwa mizizi. Unashangaa tumbo linaanza kuunguruma kama taksi za Maswa. Unashangaa tu buru buru buru. Mama, hiki chakula kina namna gani? Labda baba nilizidisha tu kachumvi, kumbe kuna mizizi. Yaani linaunguruma tu utafikiri kuna taksi buru buru bibi bibi bibi. Yaani tumbo lina shida, umelishwa, umeliwa. Alafu wanadamu nao ni wa ajabu. Eti mizizi itambadilisha akupende, akupende. Ukitaka akupende, njoo kwa Yesu. Haleluya. Yesu peke yake ndiye aliye na uweza. Yesu peke yake ndiye mwenye mamlaka. Ni Yesu peke yake aliye top juu ya wanadamu. Ni Yesu peke yake mwenye uweza, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Jamani, natangaza Yesu hashindwi na lolote, wala haitatokea ashindwe. Ndio maana katika historia ya Yesu hakuna hata siku aliyoshindwa. Alipopelekewa aliyepooza alimponya. Alipokutana na kiwete alimponya. Alipokutana na kipofu alimponya. Aliyekutana na mwenye safura alimponya. Aliyekutana na mwenye dhambi alimponya. Aliyekutana na mwenye shida alimponya. Yesu hana historia ya kushindwa na wala haitakuwepo. Yesu hashindi wala hatashindwa. Ana uweza na mamlaka. Walimkamata wakamzika kaburini, eti wakaweka na maaskari wa kumlinda asitoke, wakaweka na mitutu yao asifufuke. Halafu haikutosha, unajua wanadamu wana shida, wana wasiwasi, wana mashaka. Wakachukua na jiwe kubwa wakaweka, jiwe la kushikwa na watu wengi, wakalisukuma, wakalisukuma, wakaliweka kwenye mlango wa kaburi, eti Yesu asitoke. Lakini nguvu ya Mungu iliposhuka, wakapigwa dafrao na bunduki zao, wakalala chali, na lile jiwe mlangoni likatoka. Mwanaume akaamka, akawatazama walinzi wanamzuia asifufuke, akawatazama walinzi wanamzuia asitoke kaburini, akawatazama wamepigwa chali. Mwanaume akatoka, hata leo yu hai. Eti wanamlinda Yesu asitoke kaburini. Inawezekana wapi? Wanamwekea jiwe, inawezekana wapi? Anatuma malaika. Malaika wakaja, mmoja tu malaika. Maana siku moja kuna malaika alishuka, alipiga watu wengi. Ndio maana kwa Yesu haturogeki. Halo, halo. Ukija na ofisi yako utakuwa mlinzi mpaka asubuhi. Ukija na mapepo yako yatakurudia mwenyewe. Kwa sababu kwa Yesu haturogeki wala hatutakaa turogwe. Ndio maana umeshatega mitego mingi mpaka njia panda tunapita, tunakanyaga, tunatembea, tunakwenda, wala hatupozi wala hatuugui, kwa sababu tunaye mwenye mamlaka ambaye hakuna uchawi juu ya Yakobo. Ukileta vita tunaita malaika, wanakupiga, wanakutwanga mwenyewe, wanakutesa mwenyewe. Kwa Yesu kuna usalama wa kutosha.
Amina, amina. Amen. Amina kubwa. Osuma Yesu.
Leo watu wanabaki wana shida, eti anaenda njia panda kwenda kuoga na kigoda usiku wa manane, mikosi iishe, anaenda kuogeshwa na kaganga na kachungu, njia panda na kuku mweupe anachinjwa pale, eti mikosi ameiacha na hela. Halo, nikizikuta nazibeba, maana nimepata matumizi ya siku hiyo. Kwambia nazibeba kwa sababu hakuna siku hela imebeba matatizo ya mwanadamu, eti imebeba mikosi. Hamna. Yuko mwenye kifua, Yuko aliye na kifua, yuko mwenye kifua cha kubeba shida zote. Ndio maana Biblia ikasema uweza wa kifalme uko begani mwake, maana mabega ya Yesu yana uweza wa kubeba shida zote za wanadamu, yana uweza wa kubeba mateso, yana uwezo wa kubeba shida, yana uwezo wa kubeba mikosi, yana uwezo wa kubeba laana, yana uwezo wa kubeba dhambi zako zote. Uweza wa kifalme. Yesu ni mfalme. Yesu ni mtawala. Yesu ni mfalme wa wafalme. Ndio maana Biblia inasema mbele zake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hata kama leo utakataa kumkiri, iko siku utasema Yesu ni Bwana. Kama leo utakataa kumkiri kwa hiari, iko siku utasema Yesu ni Bwana. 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 Iko siku inakuja utakiri na kusema Yesu ni Bwana. Haleluya. Wewe huwezi ukajiwaza mtu anayeabudiwa na ulimwengu wote, halafu unabaki unaringa eti mimi Yesu, eti mimi Yesu hamna. Njoo kwa Yesu eti hamna. Ukisikia mziki mbio, dunia mbaya, dunia mbaya, oh, dunia mbaya, dunia. Ruka, kamata chini, kamatia chini, kama tuliokoka hatukamati chini, tunakamatia juu Kristo aliko, tunakamatia kwa Yesu, tunakamatia kwa juu Yesu alipo, hatukamatii chini, tunakamatia juu, maana ndiko kwenye uzima ndipo alipo Mwokozi. Yaani wanadamu eti Yesu hawamtaki, lakini dunia mbaya na likitambi huko, wakati wao wanakamatwa na limalaya, dunia mbaya, dunia mbaya. Sasa dunia ubaya wake ni nini? Au wewe ndio mbaya? Na mwingine naye chini kwa pale akasema njoo kwa Yesu, siwezi kuja chini kwa Yesu. Akisikia na muziki, kamata chini, kamatia chini, kamata, kamata. Unakamatia chini, huko chini kuna nini? Kamatia juu leo. Kristo Yesu alipo. Kamatia kwa Yesu, kamatia juu, kamatia kwa Mwokozi. Huko ndipo kuna uzima. Tangu umekamatia chini ndio hayo uliyoyapata. Wenzako tunakamatia kule juu Yesu alipo. Nikiwa na shida na nainua macho yangu nasema, ee Bwana, uko wapi mfalme wa wafalme? Uko wapi Bwana wa mabwana? Uko wapi uliyemponya aliyepooza? Uniponye hata mimi leo. Na Yesu anashuka anatuponya. Jamani, muda wetu umekwenda. Amani iwe kwenu, amani iwe kwako. Naomba tusimame tuimbe wimbo moja. Naipenda injili ya Yesu, nampenda Yesu. Hunitoi kwa Yesu, sina mpango wa kutoka kwa Yesu. Unitoe kwa Yesu nipeleke wapi? Leo kamatia juu. Mwambie mwenzako kamatia juu. Kamatia juu Kristo alipo. Haleluya. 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 Uwezo wa Bwana upo apate kuponya jioni ya leo. Haubadiliki. Imbeni wimbo wa kuchangamka, mtawaimbia wa wimbo wa kuabudu. Watu wanajua kuabudu, waje kwa Yesu ndio wajue kuabudu. Tuimbe pambia moja kwanza, tumfurahie Bwana, tumshangilie Bwana, tumchezee Bwana, alafu kisha tuombe. Wewe unabaki kusema tu yale yanalia. Sisi Bwana tunaishi kiroho, tunaishi tukiamua kulia tunalia sana, na tukiamua kucheka tunacheka sana, na tukiamua kulia tunalia ukweli ukweli, kwa sababu tumempata asiyebadilika. Tumempata Yesu, tumempata Mwokozi. Sogea karibu tuombe pamoja na wewe.
Asiyebadilika. Haleluya. Tumepata asiyebadilika Yesu Kristo. Yesu asiyebadilika. Tumempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Haleluya. Pale sauti yako mwambie asiyebadilika ni Yesu. Yesu asiyebadilika. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika. Inua mkono wako juu. Asiyebadilika. Yesu tu. Asiyebadilika. Asiyejua kusaliti ni Yesu peke yake. Asiyekengeuka. Asiyebadilika. Yesu peke yake. Asiyebadilika. Yesu peke yake. Yeye ni yule yule. Yesu peke yake. Asiyebadilika. Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Asiyebadilika. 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 Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Haleluya. Tuna Yesu asiyebadilika, asiyebadilishwa na chochote. Watu wengine waweza kubadilika, ila Yesu kamwe hatabadilika. Yesu, Yesu, leo yuko hapa. Yesu, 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 Kimbize Yesu, Kimbize Yesu, Uwe, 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 uwe Yesu, uwe, uwe Yesu, uwe, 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 uko kuna amani, uko kuna ushindi, nyumbani kwa Baba, kule mbinguni, kule furaha tele, kule kwa Baba. Yesu ye Yesu, Yesu ye Yesu, Kimilele kima zambe zambe wa moyo, kimilele kima zambe zambe wa moyo, kimilele kima zambe zambe wa moyo, kimilele kima zambe zambe wa moyo. Ongeza vigelegele kwa Hebu inua mikono yako mbele za Bwana tunapokwenda kulitia jina la Bwana. Inawezekana upo jioni ya leo, usione wote hawa tunafurahia ukafikiri labda kwa Yesu ni namna gani. Njoo uonje na wewe uone uzuri wa Yesu. Nikualike usogee karibu tuombe pamoja. Nilitegemea wakati tunaimba basi uliye mbali utasogea tuombe pamoja. Sisi ni wanadamu kama wewe, lakini yuko Yesu, tumempata Yesu. Ndio maana ametuweka hivi tulivyo kwa sababu ya Yesu. Yawezekana ukamkataa Yesu na shida zipo tele. Nilitegemea wakati tunaimba watu mnasogea tuombe pamoja. Maombi ni bure. Hatuombei watu kwa pesa, wala hatukuitishi pesa kwamba njoo tukuombee ili utulipe pesa. Hapana.
Huwezi ukalinganisha pesa yako na gharama Yesu aliyoitoa pale msalabani. Tena yeye alisema tumepata bure, tutoe bure. Mimi nilitegemea wewe uliyeko mbali utasogea. Leo watu wanamkataa Yesu na shida zimewala. Shida tele. Kulala hawalali. Wana mateso. Ukienda kwenye friji yake kajaza bia. Miziki ya bongo mani ndio imejaa nyumbani kwake. Hata nyimbo za kwaya hana. Shida, tabu, mateso. Kwa nini uendelee kuteseka wakati Yesu yupo? Kwa nini uendelee kuhangaika wakati Yesu yupo? Sogea tu karibu, mtu wa Mungu, tuombe pamoja. Yesu anakupenda mno. Na inawezekana jioni ya leo ukasema mimi namtaka Yesu jioni ya leo. Tembea tu mdogo mdogo uje mpaka hapa mbele yangu hapa. Unasema kwa kweli mimi namhitaji Yesu. Yesu aliyemponya aliyepooza atakuponya hata wewe. Msogezeni huyo mama karibu. Yawezekana hata wengine upo kule. Tembea tu mdogo mdogo uje tuombe. Yesu anakupenda, huwezi kujua jinsi Yesu anavyokupenda. Upendo wa Yesu ni mkubwa mno. Upendo wa Yesu ni mzuri mno. Anaokupenda anakuonea huruma, anakuonea shauku, anakuonea wivu. Laiti ungempa maisha yako yeye aweze kuyatawala. Shetani hana huruma na wewe. Mapepo ambayo wanadamu wanayatafuta yawasaidie hayana huruma. Yawezekana upo mwingine, sogea hapa karibu. Anafanya nini huyu baba? Anafanya nini? Mshikilieni. Kwani na kazi gani? Yawezekana upo mwingine, njoo. Unamtaka Yesu, tuombe kwa ajili yako. Sogea karibu, tuombe kwa ajili yako. Sogea tu, tembea mdogo mdogo, njoo hapa nikuombee. Yaani moyo wangu natamani nikuombee. Sogea hapa mbele hapa nikuombee. Sogea tu kwa upendo. Tembea tu taratibu, njoo. Wasindikizeni tu kwa upendo waje. Upendo wa Yesu ni mkubwa. Upendo wa Yesu ni wa ajabu, wala usiogope. Tembea tu uje. Tutakuombea, tutakufanyia huduma za kiroho. Utayaona mabadiliko. Ya baraka zikizidi hata miko hamna shida. Kwani ikienda Ulaya wakaiona wa Ulaya, si wanajua na sisi tunapikia miko, kwani shida iko wapi? Unajua injili hii sio kwamba tunahubiri tunaishia hapa. Ni dunia nzima inasikia injili hii. Kwa taarifa yako.
Amina.
Hawezi kutengeneza mitandao wafanyie uharibifu tusiwahubiri huko. Tu huko huko tunawafuata huko huko. Tunampeleka Yesu huko huko. Na watu wataokoka huko huko. Watu wataponywa huko huko. Watu watafunguliwa huko huko. Watu watawekwa huru huko huko. Watu watabadilishwa huko huko.
Amina, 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 amina. Yesu ni Bwana.
Hebu inua mikono yako. Sema nami maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakuja kwako. Injili yako ni uweza wako. Naomba unibadilishe, unibadilishe, unibadilishe kwa maneno yako jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Yesu, nisamehe yote, niponye yote kwa jina la Yesu. Tangu sasa nimeamua nitakufuata, nitakupenda, nitakuishia. Ee Yesu, niponye kama ulivyomponya yule aliyepooza, kwa jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako kifuani. Niombe askofu na wachungaji wachache mwekee mikono huyu mama, halafu tuombe kwa ajili yako. Kwa wakati huo ni sawa. Mwekee mikono huyu mama, tumwombee. Tumwombee Mungu amsaidie. Tuombee na watakaosikia huko Yesu awafungue huko huko mbele kwa mbele. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza wote. Nawaweka wote watakaosikia injili hii mikononi mwako. Baba, uweza wako ukaambatane na neno lako.
Ukaleta uponyaji juu ya roho, juu ya nafsi, juu ya mwili, waponye wote kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu mwenye nguvu, e Mungu mwenye uwezo na mamlaka, na waleta katika mikono yako iliyo hai kwa jina la Yesu Kristo, na wakabidhi wote mikononi mwako, ukawaponya walio wagonjwa, waliopoza kiroho, kimwili, kinafsi. Yesu Kristo ukawagusa na kuwaponya na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa uzima na uweza na mamlaka, nyosha mkono wako wa uzima katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aishiye milele, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu tembea. Bwana Yesu sirika mfalme amani. Bwana Yesu tembea mahali hapa. Bwana Yesu jisirishe Bwana mwanaume. Jisirishe Roho Mtakatifu. Jisirishe Jehova Shalom. Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu Kristo tembea. Tembea Mwokozi, tembea Jehova. Tembea Mesia, tembea Adonai. Katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu wa neema. Asante Yesu Kristo mfalme wa amani. Asante mfalme wa amani, jina lako libarikiwe. Asante mfalme wa amani, jina lako liinuliwe. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Mungu wa neema. Jina lako Mungu nalibariki mno. Asante Bwana kwa jioni hii. Asante Bwana kwa nguvu zako na uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umejisirisha. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesema na watu wa anga hii. Asante Yesu Kristo mwana Nazareti. Jina lako Mungu libarikiwe, jina lako liinuliwe mno. Asante mfalme amani. Pokea sifa Yesu Kristo. Namna inua sifa zini pako Jehova. Kwa jina la Yesu aliye hai. Asante mfalme amani. Asante Yesu Kristo. Endelea Mungu kutamalaki. Endelea kutembea Jehova katika hili anga. Endelea Bwana kuponya wengine wako majumbani Jehova, waponya huko huko. Neema yako na uponyaji wako Jehova wapate kule kule. Kwa jina la Yesu aliye hai. Asante mfalme amani, uinuliwe. Asante Jehova. Kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova Shalom. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Mungu akubariki. Kesho tena tuko mapema. Mwalike jirani yako, mwambie kule kuna habari njema. Kama ni maombi, ni maombi ya bure, na Mungu wa mbinguni atatubarikia. Tunawakaribisha watu wote, karibuni sana. Haleluya. Tuseme wote amen. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya kuahirisha. Baba Mungu, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya watumishi wako na wote waliosikia neno lako jioni ya leo. Naomba Mungu upate kukutana nao, wewe ni Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo uwabariki wote, kila moja Mungu akuone wewe jioni ya leo. Mkono wako wa heri na neema ya Bwana ipate kuna watumishi wako.
Na miujiza ni Yesu. Mponyaji ni Yesu. Asiyebadilika. Asiyebadilika. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yeye ndiye ngao yetu, sisi tutaimba. Yeye ndiye Mungu wetu, sisi tutaimba. Yeye ndiye ulinzi wetu, sisi tutaimba. Tukiita na itika, sisi tutaimba. Yeye ndiye mwamba imara, sisi tutaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu ni Mwokozi, sisi tutaimba. Ametuokoa na mengi, sisi tutaimba. Alikuwepo wakati wengine walishindwa, sisi tutaimba. Alituponya magonjwa ambayo madaktari walishindwa, tutaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu wa uzima. Yesu wa baraka. Yesu mponyaji. Jina lake Yesu. Kila goti litapigwa. Mbele zake Yesu. Kila jicho litamwona. Bwana wa wafalme. Yeye ni mkuu. Mungu wa wakuu. Yeye ndiye Bwana. Bwana wa mabwana. Hakuna kama Yesu. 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 Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Tumite, tumite. Tumite, tumite. Tumite, tumite. Tumite, tumite. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Jina lake lapita majina yote. Yesu, Yesu, Yesu. Jina lake linaponya. Jina lake laokoa. Jina lake laleta uzima. Jina lake Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Tumite, tumite. Wacha, wacha, tumite. Tumite, tumite. Ah, tumite. Yeye ni Bwana. Yeye mkombozi. Yeye mponyaji. Yeye Yesu. Ukimwita anaitika. Njoo leo kwa Yesu. Usisubiri mpaka kesho. Njoo kwa Yesu. Yesu mtoa uzima. Yesu mtoa baraka. Yesu anaondoa mikosi. Yesu anaponya magonjwa yote. Unaisikia sauti, kimbia. Njoo kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bwana wa uzima. Jina lake Yesu. Jina lake Yesu. Jina lake Yesu. Jina lake Yesu. Anaweza yote. Anaweza yote.
Uzima mtakatifu mfalme, kwamba utadhihirika katika anga hili, nawe Mungu utatembea kwa uwepo na nguvu. Tunakushukuru, utatenda makubwa. Wewe ni Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tuseme wote amen. Tuseme wote amen.